Kenya hii wa mama, Kenya hii ni moja tu. Kenya ni ngapi? Na kuna rais wakati mmoja anakuwa tu rais mmoja kwa wakati wake. Mbunge anachukua kiti kwa wakati mmoja, miaka yake 5 ikiisha tena tunapiga kura. Upende viongozi wako, usiwapende, usikubali kuchomewa nchi. Usikubali siasa ya fujo. Usikubali siasa ya uchochezi. Kenya hii sasa hivi mahali tunaelekea, msipochunga, kuna watu wanaeneza siasa ya fujo. Siku hizi imekuwa uongo sana Kenya hii, na wale viongozi wa upinzani waliandamana, mliona last week, wakaingia kwenye police station, wakachoma police station, wakabeba bunduki. Bunduki ziko hapa kwa mtaa. Mjichunge, watatumia hizo bunduki kuua watu hapa nje, ndio waseme ni polisi naua wananchi, mwanze kukasirika. Uliona mama mkubwa ameshawahi kuwa waziri wa justice, anaitwa Martha Karua. Jana akisimama kotini akisema watu wamekuwa abducted. Leo hii tunauliza wale viongozi ambao mlikuwa mnaeneza kwamba ule kijana ambaye amepiga simu ya kwamba ako sawa, mtuambie mlikuwa mmemficha wapi? Tunawajua nyinyi. Ni wewe Martha Karua na yule mwingine sijui anaitwa Kotikombo, yule jamaa ambaye anachukia kabila zingine, yule ambaye anasema kwamba Taita Taveta watu hawatoshi, anasema Mombasa watu ni wachache, anasema nyinyi hamfai kupewa kitu. Leo tukiwa tumesimama hapa, ukiangalia hapa mbele kuna mawaziri wawili ambao wameketi, wamechaguliwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tuko na Ali Hassan Joho ameketi hapa. Tuko na Sam Mvurya ameketi hapa. Hakuna serikali imekumbuka wa pwani kuliko serikali hii ambayo tumechagua wakati huu. Na wanajaribu kuleta hiyo hasira, na sisi tunawaambia washindwe. Wale wote ambao walichochea ule kijana ambaye wamekuwa wakieneza uongo, tunasema washikwe pia. Wale wanaendelea kuprocess uongo na mabunduki wameficha, tunasema washikwe pia. Kwa sababu Kenya ni moja, sisi tunataka amani. Nyinyi mnataka amani ama vita? Si mnataka amani wa mama? Mnataka amani? Na niwaambie namna hii, Kenya hii sasa hivi hatutaki kabisa siasa ya ukabila. Wanazungusha ukabila kila mahali. Sisi kabila ndogo wanataka tuelekee wapi? Nawaambia siasa ya ukabila imeisha wakati huu. Na wakati huu umeona Kenya mzima, Kenya mzima iko hapa. Hata Kimani Ichung'wah yuko hapa. Hata Sabina Chege yuko hapa. Msidanganywe wa kwamba wananchi wa Mlima Kenya ni wabaya. Wanadanganywa na mtu mmoja peke yake ambaye alifutwa kazi, ambaye hapendi Wakenya wengine, lakini Wakenya wengine wote wako sawa. Na ndio tuweze kumaliza siasa ya entitlement na siasa ya ukabila. 2027 turudishe William Ruto tamu yake ya pili, ili in future tupate kiongozi kutoka pwani. Lazima tumalize siasa ya entitlement 2027. William akimaliza yake, sisi viongozi ambao wameketi hapa ndio watatengeneza serikali itakuja 2032 kwenda mbele. Mngependa William Ruto awatembelee? Mngependa William Ruto awatembelee? Mnapenda William Ruto? Mnapenda William Ruto?